Njoo nitoe hapa.
Kwani mimi nilikuita?
Mimi nimezunguka Afrika Mashariki yote. Sijawahi kuona uchawi wa kishamba kama Afrika hapa. Yaani mimi nimetoka huko Ulaya, Swaziland kote. Mimi naenda kote huko nafanya safari zangu. Lakini sijawahi kuona uchawi wa kifara kama Afrika. Uchawi gani huu? Uchawi mnaroga mpaka anga.
Sasa wewe baba mchawi, hivi wewe wenzako hawajakwambia kuwa hii anga ni hatari sana? Wachawi wote wanajua. Nashangaa mchawi, wewe ni mchawi wa wapi? Sasa baba umejikanyaga. Yaani katika siku ambazo umejikanyaga leo umejikanyaga. Hapo utaganda hapo nakwambia siku tatu zote uko hapo. Sikutoi. Pumbavu wewe.
Ha? Nika siku tatu hapa. Mimi nyumbani kwangu hapa.
Si unaweza kutoka toka. Wewe si mchawi.
Ah! Ah! Mke wangu. Ha? Wewe huyu mke wangu. Ugoni! Ugoni!
Wewe kelele. Uko nyumbani kwangu alafu naongeongea upumbavu. Umi. Hivi anachoongea ni kweli?
Mume wangu huyu.
Haula anapata. Sasa unakuwaje na mume mchawi?
Mume wangu. Kumbe wewe ni mchawi.
Yeah. Mimi ni mchawi. Na nashukuru kwa kuijua kazi yangu. Hivi mke wangu, Umi, unakosa nini kwangu? Eh? Mimi nahangaika, nateseka, natabika. Mimi naloga nchi za Afrika huko, naloga huko Swaziland huko, Marekani huko, eh? Wote kwa ajili yako wewe mke wangu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sikiliza. Nimeshakwambia hapo nyumbani kwangu. Sitaki fujo.
Oya, lakini unajua mke wangu.
Umi. Mumeo ni mchawi, umeshajionea. Kwa hiyo achana nao, atakusumbua.
Nakuomba kitu. Mfungulie aondoke.
Huyu ni wa kumwacha tu huyu.
Mfungulie tu baby aende huko. Atatuchosha tu hapa.
Sawa.
Kwa ajili yangu.
Basi wewe tangulia ndani. Sasa wewe una bahati sana wewe. Pasingekuwa huyu ungeganda hapo. Pumbavu wewe. Mnahangaika tu bila utaratibu. Kuna sehemu zingine hazingiliki ndo kama hizi. Wewe una bahati. Pasingekuwa huyu ungeganda hapo mpaka ungechanganyikiwa mjinga. Kawasimulie na wenzio.
Oya, sikia mwanangu, sikia. Wewe usijiona mjanja fresh. Ila mimi mke wangu huyo, mke wangu kabisa huyo. Haina noma. Hii baba haijaisha na iishi mpaka ishe.
Sangilo.
Kwa nini mke wangu?
Nimekuchoka kila siku. Wewe ni kazi ya kukojoa ndani mu. Hivi huoni aibu?
Sasa mke wangu, yaani kukojoa kitandani kidogo ndo nichape viboko.
Wewe ni wa kukojoa kila siku za Mungu. Sasa sikiliza. Leo ili godoro nalitoa nje.
Nisikilize. Yaani hapa nilikuwa naota. Sawa? Nimeokota begi la hela. Nimeleta hapo ndani humu nikaliweka hapo. Sasa nikasema ngoja nikakuaga nikakojoe mkojo. Hey, kumbe ndo yananitokea haya.
Haina haja ya kuokota begi la hela. We ni muongo. Ile begi la hela ndio kila siku wewe unakojoa kila siku. Ni begi la hela. Sasa sikiliza. Ili godoro leo nimekuchoka. Nyanyua godoro nenda kalianike nje.
Mimi kusikia nani?
Lazima nigumie kwa sababu nimekuchoka. Godoro twende kalianike nje.
Sasa sikiliza. Mimi godoro nitalinyanyua. Ila endapo nitanyanyua hili godoro, kwa vitu vyako hivyo na mimi navinyanyua naenda kuviacha nje huko. Na hili godoro ninyanyue tujulikane wewe mimi mkojozi, wewe ni mchawi.
Ah, mume wangu. Nilikuwa naongea tu.
Mwaga mboga mimi namwaga ugali. Wewe si mchawi. Mimi naenda kuwatangaza majirani zako na hizo ndumba hizo.
Nilikuwa tu naongea.
Wewe hautaniwi.
Kuongea maana yake nini? Kuongea ndo tuchapane fimbo?
Sasa sikiliza mume wangu. Ngoja nikuandalie maji uoge uende kazini. Sawa? Sawa mume wangu.
Sawa, hayo ndio mambo, sio unapigana pigana. Kwani ungeniamsha tu kwa ustaarabu maana yake nini mpaka unipige fimbo?
Wewe vumilia.
Sasa hizi mume wangu. Mume wangu vipi, mbona mabegi nje? Nini shida?
Kwa kuwa hili begi silihitaji kwenye nyumba yangu. Na hata wewe mwenye hili begi sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Sijui unanielewa wewe?
Mume wangu, mimi ukinifukuza hapa naenda wapi?
Uko kwa yule karagosi wako ambaye wewe ulimuona ni wa thamani kuliko mimi, ambaye nimeamua kukuweka wewe ndani. Mimi nilikupenda wewe.
Hamna mume wangu. Mimi kwetu naenda kusemaje ukinifukuza hapa?
Nenda kamwambie mimi mwanga. Kamwambie mimi gwiji, sawa tu. Lakini mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu tena. Nenda kafanye maisha yako, kawe huru, kafanye unachojisikia wewe.
Mume wangu, mimi kwetu nitaenda kusema we mchawi? Eh? Nikienda kwetu nasema mume wangu amenifukuza kwa sababu nimeshtukia yeye ni mchawi.
Nisikilize huko. Nisikilize huko. Ukifika kwenu kawaambie kwamba mimi kunguru sifugiki. Sawa? Kwamba mimi siwezi kuolewa kwa sababu wewe umi huwezi kutulia. Kama mimi nimekupenda wewe, nimetoa mahali, nimefanya kila kitu kwa ajili yako wewe. Lakini leo umeenda kunizalilisha. Mbona mimi nilikupenda wewe? Eh? Ni kitu gani ambacho ulikikosa kwangu mimi? Sasa sihitaji nikuone kwenye maisha yangu. Sivyo nisije nikakufanya kitu kibaya nikakufinyafinya wewe kenge wewe.
Mume wangu mimi nakupenda. Ona nimeenda kule amenipa hii hapa hela mume wangu. Kuwa kafanyia matumizi yako madogo madogo.
Kimya. Hivi umi. Kwenye pesa ya mahali ambayo nimetoa mimi, hizo ziko ngapi? Si nyingi eh? Kwa hiyo umeona mimi na shida na hiyo wewe? Sikiliza. Mimi siwezi kuwa na wewe tena. Ondoka kwa
Hodi hapo.
Ndio hivyo.
Karibu kaka.
Habari zenu hapo?
Safi safi.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Jambo, karibu.
Vipi kwa shemeji? Amani kabisa.
Amani, sijui wewe.
Mungu ni mwema kabisa.
Mbona naona mabegi nje? Nyinyi wenyewe mko nje, imekuwaje?
Unajua shemeji, huyu dada yako huyu. Huyu dada yako bwana anaogopa wadudu. Anaogopa mende. Sasa kuna mende alimuona kwenye begi lake, akawa ameniambia kwamba bwana nimemuona mende anakimbia kabisa. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaamua kuja nitoe ile begi nimsaidie. Ila bahati nzuri ni kwamba yule mende nilishamuua tayari.
Na wewe dada, tangu uko mdogo mpaka umekuwa sasa upo kwa mumeo bado unaogopa mende?
Ndio kaka.
Ah bwana.
Mke wangu.
Be.
Sasa chukua ile begi, ingia nayo ndani. Mende nilishamuua tayari.
Aya. Aya, karibu kaka.
Haya, asante.
Na mazungumzo kidogo na kaka.
Umenipigia simu, umesema una maongezi na mimi. Maongezi yapi?
Bwana ni kweli mimi nina mpango. Sawa. Sasa nikatafuta huu mpango nimpe nani mimi? Nikagundua hakuna kumpa huu mpango zaidi ya wewe shemeji yangu.
Mambo vipi?
Salama tu, shikamoo.
Shikamoo hizo kelele. Mambo gani hayo? Mambo ya mjini, shikamoo hizo hazina maana. Unaitwa nani?
Naitwa Gaza.
Una jina zuri kama we mwenyewe. Unakaa wapi?
Bibi, mbona una maswali mengi hivi? Shida nini? Unidai?
Nikikuuliza si nataka kujua.
Nakaa juu hapo mitaa kwa Bukoba.
Ah.
Kwa babu poa, basi mimi ndio bibi poa. Sasa umesikia? Yaani nishakutokea kukuelewa mwanangu.
Unajua mimi sikuelewi unachozungumzia, sijui unamaanisha nini.
Yaani uwe ba mtu.
Ama kweli staajabu ya Musa tayaona ya Firauni. Bibi, wewe unielewe mimi? Wewe si sawa na bibi yangu wewe.
Kwanza usiniite bibi. Hivi wewe bibi yako mimi toka lini uwe bibi yako? Hivi unavyoniona hivi hapa mimi naweza kuwa bibi yako wewe? Eh?
Sikia nikwambie bibi yangu. Ujue wewe ni mtu mzima. Alafu vitu unavyofanya tofauti. Naomba fanya shughuli zako. Acha kunipotezea muda wangu. Sawa?
Sikiliza. Mimi wewe yani nimetokea kukuelewa. Yaani nimeshaoza kwako wewe. Nimekuona toka kule, nimekuangalia nikaona ba mtu yule. Sasa sikiliza.
Wewe unataka nini bwana?
Ni chumu basi. Ni chumu hapa.
Yaani nikuchumu. Yaani mimi nikuchumu wewe.
Kwani haiwezekani?
Ah, bibi hebu kuwa serious basi.
Unanichumu au utonichumu? Utanichumu au utonichumu? Hapa ni chumu hapa.
Mimi nikuchumu wewe.
Utanichumu? Eh? Utanichumu?
Hapana bibi.
Nimeoza kwako. Afu mshamba. Mimi ningekuvesha wewe kuliko hata matambara yako uliyoyavaa. Umeokota jalala. Ukisikia Bimsela ndio mimi sasa. Sasa wewe umeingia kwenye anga zangu. Kwanza nyumbani kwako huko kwa huyo babu poa nakujua. Nitakusaka mpaka nikupate. Kwa sababu nishakuelewa wewe uwe ba mtu kwangu.
Ah, babu.
Ndio.
Habari bwana.
Salama, habari yako?
Salama, shikamoo.
Ujambo?
Ah, mimi sijambo bwana.
Ehe, leo mjukuu wangu na shida gani? Maanake kila ukija hapo unakuwa na shida.
Babu bwana, umezoea nikija mimi tu unajua na shida.
Ndio.
Ah, babu wewe acha tu. Sasa leo nimekuja na shida ya 300,000.
300,000.
Kama sio siku tatu hizi au nne nakuletea hiyo hela.
Unakumbuka ulikuja kukopa kwangu?
Nakumbuka nilikopa 200,000 ila si nimemaliza babu.
Sasa kama taratibu ilivyo, mimi nitakupa hii hela mbele ya mwenyekiti wa serikali ili tuandikishane kusudi mambo yaende vizuri.
Hiyo limeisha babu. Sio tatizo, tunaweza tukaenda tu hata sasa hivi.
Sawa ndugu wangu.
Haya, nashukuru. Mke wangu chepesi. Mke wangu.
Unasemaje?
Hebu geuka basi nikuangalie kama umpendeza. Ha? Kumbe mke wangu hata kujipodoa kwenyewe huwezi. Sasa uko unakokwenda hata wewe unaenda kumnanisa hata ogopa. Hebu basi nikupodoe.
Hapana. Ukinipodoa wewe, mkuu atajua.
Kuu. Kwa hiyo mkuu wako wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Oh. Kwa hiyo mke wangu huko una cheo gani?
Hapana, sina cheo chochote, ni kuruta tu.
Ah, sasa mke wangu. Kwa hiyo nyama za watu nayo unakula?